Imepiga marufuku malori yote kubeba container port. Wanasema hii ni national resource. National resource sio Nairobi na Naivasha peke yake. Ndugu zanguni, hii ni elimu tunawapa. Ikiwa lori itapakia, kwanza serikali itafaidika na lori kunywa mafuta, ushuru tayari umeingia kwa serikali. Pili, dereva akitoka hapa, kuna town nyingi sana ambazo zinafaidika, mpaka county government zinakosa parking fees. Vile vile yule mama wa barabarani anayeuza mbaazi, anayeuza chai, pia vile vile anakosa. Hii pesa ikiwa iko Nairobi, Mombasa itakuwa hakuna circulation ya pesa kabisa. Itakuwa affect wewe, utashindwa kutuma mtoto wako shule akasome, utakuwa huna fees, utakuwa wewe ni mume, kuna watoto Mume suruale tu, sababu kama alivyotangulia kusema madam hapa, wewe wenda nyumbani uwe mume mshipa tu, lazima mume awe na pesa.
Masuruale.
Leo kuna manyumba mengi saa hizi watu wanashindwa kulipa kwa sababu hawana kazi. Ndugu yangu, huu maskini utachangia, utakuwa hakuna usalama, utaweza kutembea wewe kama vile Mombasa miaka yote ina usalama. Watoto damu zitawachemka, mutapigwa vyuma, mutapigwa marungu. Kwa sababu ya nini? Vijana hawana pesa, kazi hakuna. Madereva wengi wa malori saa hizi wamefutwa makazi, matanboi wamefutwa makazi. Ndugu zanguni, kuna makampuni mengi kuanzia jana tunatembea, zote wafanyaji kazi wameenda nyumbani. Na katika historia ya Mombasa, Kenya mzima, hakuna mji ulebeba makabila 43 ya Kenya kama Mombasa. Na shida yote inaletwa wakati tukichagua viongozi, tunachagua kimisingi ya kikabila. Leo hapa walioathirika ni makabila yote 43. Tukichagua viongozi kwa misingi ya kikabila, tunanufaisha familia moja tu. Lakini ikiwa tutapiga kwa msimamo na viongozi ambao watazingatia masilahi ya yule mtu aliyoko chini, walai sisi tutafaulu. Kwa hivyo la msingi leo ni kuhamasisha siku ya Jumatatu hapo Makupa Police roundabout kutakuwa na maandamano. Makampuni mengi wamekubali kufunga siku ya Jumatatu ili tuandamane, tutume ujumbe kwa rais atoe hiyo directive yake, awache biashara ama importer ajiamulie mwenyewe anataka gari ama anataka SGR. Madhumuni, narudia tena, madhumuni ya kikundi hiki kuhamasisha nyinyi, hii siyo siasa, hii ni watu kujitolea. Hawa wote ni wafanyaji biashara wadogo wadogo. Bodaboda imeafektiwa, tuktuk saa hii inatembea karibu masaa 4, hakuna mtu anaenda kwa long room, hakuna mtu anaenda port. Kwa hivyo hii imeathiri watu wote. Jitokezeni Jumatatu, ndugu zangu, tukomboe Kenya. Tunaambiwa tunangoja maembe yaanguke. Kwa hivyo sasa wametuchemsha, tujitokezeni, tupiga tutume ujumbe wetu kwa rais awachilie biashara huru. Nafikiri nyote mmenielewa. Ndugu zanguni, tujitokezeni, one love. King'orani oye! King'orani oye! Jumatatu tafadhali, asanteni.
No retreat.